Wakorintho wa kwanza 10:1. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu. Mungu ana kitu kinaitwa wingu, ambalo lile wingu walibatizwa wana wa Israeli. Wametoka kwenye nchi ya miungu inaitwa Misri. Kuna nini? Nataka watu wote muongee, maana wote tuna midomo. Hapo wengine midomo yenu ni mikubwa kuliko hata wa kwangu. Sema wingu safi na wingu chafu. Wingu safi na wingu chafu. Haleluya. Wale wanaotembea chini ya wingu chafu kila mara wana matatizo. Every day they have problems. Why? The crowd, ile wingu linawafunika, wingu la mabaya. Ni wingu baya limemfunika, kivuli cha mabaya. Ndio maana Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli, kuna uvuli wa mabaya. Bonde la uvuli, kuna wingu linalotia uvuli wa mabaya. Linakufunika wingu wa mabaya. Every day you have a problem. Kwa sababu ya lile wingu. Inua mikono juu. Nataka kuongea kama kamanda wa jeshi. Sema, Baba, ondoa wingu baya juu ya maisha yangu. Sema leo nalikataa kwa jina la Yesu. Naomba Baba mbinguni apewe vigelegele vya ajabu. Haleluya. Wingu baya. Hello. Shika mkono jirani yako. Alete wingu zuri juu yako kwa jina la Yesu. Kila mmoja aseme amen. Napenda watu wanaotoa sauti. Napenda watu wanaopiga kelele kwa sababu kelele ni uhai. Piga kelele, sema amen. Haleluya. Leo tunataka tubadilishe wingu. Umetembea miaka mingi chini ya wingu la mabaya. Wingu lililokufunika wewe ni baya. Ndiyo maana mambo yanaharibika. Ndiyo maana familia inaharibika. Ndiyo maana afya inaharibika. Ndiyo maana uchumi unaharibika. Ndiyo maana mawazo yako yameharibika kwa sababu ya wingu la kuzimu ambalo limekufunga wenyewe. Amen. Usikate tamaa. Usivunjike moyo. Usijione hufai. Ikiwa Mungu amekulinda ukafikisha umri ulionao, unafaa na utafanikiwa. Aliyekuumba anajua upo. Piga kelele useme amina. Inua mikono yote, sema lazima nifanikiwe. Tatizo lako walishakuibiwa sauti yako, wachawi walibeba wakakuachia ka sauti kadogo. Sema lazima nifanikiwe, maana Yesu yuko pamoja na mimi. Mpatie makofi makubwa na vigelegele vyake sasa. Kila mmoja piga kelele, sema amen. Mimi shetani wako nitamng'oa, na mchawi wako leo ninamuua. Ukitoka hapa unafikia kwenda kwenye kupumzika, yeye yule mchawi wako. Lazima tupambane vita. Kuna mtu wa Mungu hapa aseme amen. Inua mikono yako juu, sema yule mchawi anayenichezea anakufa mchana wa leo. Nikitoka hapa naenda malaroni kumzika. Mpatie Baba wa mbinguni vigelegele vyako na makofi yako. Haleluya. Usiniangalie useme amen. Madhehebu yetu yanatubatiza katika maji tu, hawatuweki kwenye wingu. Ndio tofauti hiyo. Wingu. Kitu gani? Nataka kuongea maana mdomo wako ni mkubwa sana.
Wingu.
Kitu gani?
Wingu.
Ushike mkono jirani yako. Mkazie macho kama askari. Muulize unatembea na wingu gani? Sema amen. Amen. Bwana useme, sema amen. Amen. Leo tunafanya mapinduzi. Leo tunafanya mapinduzi. Tunapindua wingu chafu, tunaleta wingu safi. Naona hapa hataki kuitikia, wacha niachane nao. Ndio! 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 Leo wingu safi litakufunika kuanzia leo. Wingu la afya njema, wingu la ndoa na watoto waliozaliwa wenye afya njema. Kama mnapokea nipigie mkono, sema ndio, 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 ndio.
Sema amen. Wingu linaondoka na wewe leo. Wingu litakufuata. Sio wingu la kuzimu, wingu la mbinguni, wingu la maisha marefu, wingu la uponyaji, wingu la furaha, wingu la kufanya biashara ikafanikiwa, wingu la kupata ndoa takatifu ukaolewa ukaishi na mume wako, wingu la baraka litakufuata leo. Natangaza wingu lako linashuka leo kwa jina la Yesu. Hello. Nini? Nini? Shika mkono jirani yako. Mwambie wingu la mbinguni linakuja juu yako. Hautalialia tena. Hautalala njaa tena. Hautalazwa hospitalini tena. Mwambie hautarogwa tena wewe. Muulize unapokea wingu? Yeah? Sema amen. Wote wakabatizwa katika wingu. Hello. Unajua kilichotokea alipowabatiza katika wingu? Walivaa nguo moja miaka 40 haiishi. Nguo hii halafu haichafuki. Sema amen. Wingu. Nataka ubadilishe wingu lako. Ongea na watu hapa. Ukiwa na wingu la shetani kila siku mambo ni mabaya. Hata mke mlioana anakugeuka. Wazazi wanakugeuka. Wafanyabiashara wanakugeuka. Ile wingu tu ndio tatizo. Inua mikono juu. Ongea kwa hasira Bwana. Mimi Bwana nataka twende kazi. Sema wingu chafu toka. Wingu la mbinguni njoo. Na unifunike kuanzia leo. Mambo yangu yote yawe mazuri. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Naomba vigelegele na makofi yasiyokuwa ya kawaida kwa Bwana. Watu wote kwa furaha tuseme amen. Tukikufunika na wingu la Mungu, wapiga vita wote wanaokupiga vita watanyamaza bila kuwanyamazisha. Utashtukia wamepotea. Warogaji wa mtaa wako watakufa mmoja baada ya mwingine, maana lile wingu litawamaliza. Inua mikono sema, ee Baba, achilia lile wingu liwamalize maadui wote. Sema, ee Baba, achilia wingu lako, wote wanaopambana na mimi wapigane wao kwa wao. Inuliwa. Wingu ikikuinua wewe na biashara itainuliwa. Wingu ikikuinua wewe na ndoa yako itainuliwa. Wingu ikikuinua wewe, maadui zako wote watatawanyika. Naongea habari za wingu. Pokea wingu la Bwana asubuhi ya leo. Mbona amina yako inakuwa kama haina nguvu? Nasema pokea wingu la Bwana asubuhi ya leo. Inua mikono juu. Sema wingu la Bwana njoo. Tatizo ni hili hapa. Wingu lililokufunika ni baya. Nimesemaje? Ndio maana mambo naona hayaendi. Itazame twende. Siufunge mdomo useme amen. Mnaokaa nao mtaa mmoja wananenepa. Wewe, what is the problem? Mnakula ugali aina hii? Mnakula mchele aina hiyo? Wao wananona. Wewe ni mgonjwa. Mchele ni ule ule, matokeo tofauti. Angalia wingu lako. Mlio wanao ndoa zimetulia. Wale ya kwako ni migogoro tu. Mke mliyependana ampendani tena. What is the problem? Wingu. Suniangalie. Hapa nazama rohoni, natatafua hapa. Wote tumekula ugali ule ule, mahindi yale yale, mihogo ile ile, viazi vile vile, tunavuta hewa ile ile. Watu wanakuwa na afya njema, wewe unaumwa. Wingu. Wingu lako ndio tatizo. Mliosoma nao ni watu wako juu, wewe unazidi kushuka. Wingu lako, cheki wingu. Do some research, angalia wingu lako ni aina gani.
Naongea na watu gani hawa? Chunguza wingu lako. Mnakaa wote mji ule ule, mji mnaokaa. Labda mnakaa Dodoma au Dar es Salaam, au mnakaa Mbeya, au mnakaa wapi, Nairobi au Dar es Salaam. Mko Kampala, mko New York. Watu wanapeta, wanapenda, wanaenda juu. Wewe unazama. What's wrong? What's wrong with you? Your crowd, wingu lako. Shika mkono jirani yako. Mwambie mnaokaa nao mji mmoja wote wako vizuri, lakini wewe mambo yanayumba yumba. Mwambie watu wanakula na kushiba, wewe unapiga miayo mjini. Mwambie kagua wingu lako wewe. Mtikise, naona kama mwambie kagua wingu lako wewe. Mwambie una wingu gani limekufunika wewe? Mwambie watu wananona, wewe unakondeana. Watu wanaolewa, wewe unakosa mume. Watu wanazaa watoto, wewe mimba zinatoka. Watu wanachekelea ndani ya ndoa zao, wewe mnatukanana usiku kucha. Mwambie kagua wingu lako, wingu, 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 wingu. Tatizo umwambie, mwambie kwa sababu mshike mkono, atikisiki, ni kigingi, mtikise hivi. Mwambie kuna wingu baya ambalo limekufunika wewe, ndio linavuruga mambo yako. Mwambie leo tunalitoa, tunaleta wingu jipya litakaoleta mambo mazuri kwako. Muulize, unapokea wingu jipya leo? Amesema hataki, amesema hana habari, amesema hata haelewi. Inua mikono, inua mikono kwa Baba wa mbinguni. Sema, Baba, ninaomba badilisha wingu langu. Lile wingu la matatizo nalikataa leo. Leo nabadilisha, nataka wingu ulilobatiza wale wana wa Israeli lije kwangu. Inua mikono, sema, nataka lile wingu lililoshuka mlimani likamfunika Yesu na wanafunzi wake linifunike mimi leo, na mimi nianze kumeremeta.
Amen. Amen. Amen.
Wingu lako liko njiani linashuka leo kwa jina la Yesu. Naona katika ulimwengu wa roho wingu linakuja, wingu linakuja, wingu la baraka linakuja, wingu la uponyaji linakuja, wingu la kuajiriwa linakuja, wingu la kufunga ndoa linakuja, wingu la kujenga nyumba yako linakuja. Naona wingu lako linatanda, naona wingu lako linatanda. Pokea wingu mchana wa leo, pokea wingu mchana wa leo, pokea wingu la Bwana mchana wa leo. Uanze kumeremeta kwa jina la Yesu. Wanaopokea piga kelele bila kujizuia, sema amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Inua mikono. Nataka kelele yako isikike. Sema napokea kwa jina la Yesu. Wingu. Wingu ukisoma kwenye Biblia, nikuonyeshe maandiko machache, sitayasoma kwa sababu mtachoka. Wakati Musa alipanda mlimani kukutana na Mungu, Biblia inasema ule mlima ulifunikwa na nini? Na wingu. Ndio Musa akaingia akapokea amri 10 za Mungu. Wakati Yesu alitwaliwa kwenda mbinguni, alinyanyua mikono akibariki wanafunzi wake. Biblia inasema likaja wingu likampokea. Kumbe kuna wingu la kunyanyua mtu. Kuna wingu linakupandisha. Kuna wingu linakuchukua linakupeleka juu. Nataka wingu la kukuinua lishuke asubuhi ya leo. Nataka wingu la kukuinua likutembelee saa hii. Inua mikono kama mtu aliye hai. Sema, Baba, Baba, naomba wingu la kuniinua lije leo.
Amen. Amen. Amen.
Biblia inasema wingu likampokea likampandisha juu, wakamwangalia anaenda, wingu linampandisha, wingu linampeleka. Ghafla leo wingu likaachilia wanaume wawili, wakati wao akasimama, akamwambia, enyi watu wa Galilaya, mnavyomuona naenda ndivyo atakavyorudi. Kumbe ndani ya wingu kuna watu. Kila wingu lina malaika. Kila wingu lina nini? Nataka wingu lako lije leo, maana wamekusema sana, wamekukebei sana, wamekudharau sana, wamekubeza sana, hata wamesema wanakuzika mwaka huu. Sasa kitakachotokea hautazikwa.
Mshike mkono jirani yako. Mshike mkono. Mwambie kinachotokea sasa. Waliosema unazikwa, wingu linashuka leo, litakuinua, hautazikwa. Na hiyo shimo wamechimba wao, watazikwa wao badala yako. Mbona makofi ni kama tumpigie mwenyekiti wa mtaa wakati ni baba wa mbinguni? Ina mikono. Piga ebu. Wachawi wakitaka kukuharibu. Ongea na watu hapa. Wanakutengenezea wingu la kuzimu. Wanakutengenezea nini? Wingu la kuzimu. Lile ni wingu la mabaya. Unafunikwa na wingu la mabaya. Niangalie hapo, inakutia uvuli. Ni kama kuku wanavyowatamia mayai, baada ya siku wiki tatu hizo vinatoka vifaranga. Kwa hiyo vile vifaranga vinaletwa na joto la mama. Kwenye wingu kuna joto zuri na baya. Kwa lile wingu linapokufunika, kuna wingu likikaa juu yako, wewe hutaona hela, hutaona afya. Wateja hawaji, afya inagoma, kila mtu anakukataa, maana kuna wingu baya limekukalia. Ukienda kuomba hela upewi, ukienda hospitalini madaktari wanagoma, ukibeba mimba zinagoma, ukila ugali unagoma, hewa inagoma. Yaani siku umevaa vizuri ndio na hizi zinagoma. Yaani unasema leo nimetokezea, nimechana, nimechanua. Umevaa kiatu kirefu natembea kwa madaha. Wanatangaza mgomo ili mavazi yako yawe kule. Na wewe huna gari. Inua mikono juu. Tamka kwa nguvu kwa mdomo wako, sema leo ninakataa mambo yangu kugoma, afya yangu kugoma, pesa kugoma, mipango yangu kugoma. Sema leo nakataa. Kuanzia leo, ewe wingu baya uliyenifunika, potea. Ongea kwa nguvu. Sema kwa sauti. Ongeza volume. Sema kila wingu la mabaya potea haraka. Potea haraka. Potea haraka. Sema leo nitakapopokea ile sabuni nikiogea, kila wingu baya ambalo limenivagaa iondoke mara moja. Sema leo nabadilisha wingu kwa damu ya Yesu. Sema kwa sauti, kwa damu ya Yesu. Ongea kwa sauti, kwa damu ya Yesu. Wingu la matatizo potea, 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 potea.